Ninapotazama pale, kwa sababu mimi pia huwa naonyeshwa vitu, mko na shida mingi sana. Shida mko nazo mingi, mko na shida mingi sana.
Mimi
Sasa kile, yes.
Bila kupoteza wakati, pigeni magoti niwaombee.
My brother, mbona unakaa kutaabika hivi?
Hai.
Stress mingi
Bwana, mimi maisha imenichosha. Hey,
imekuchokesha na nini?
ni mambo mingi. Sasa wewe unataka utoke from nowhere nikwambie shida zangu?
Unajua nimekuonaona kwa muda sasa, kenye unastahili niambie nini mbaya, nini mbaya?
Okay. Mimi nimefanya biashara mingi sana. Nimepanda viazi eka 3.
Aha.
Nimengoja mvua ikuje mpaka saa hii mvua haijaonekana. Ama 100% walai hizo waru saa hii zimeoza.
Hii, na hii jua yote.
Wachana na hiyo.
Aha.
Nilikuwa na bibi, lakini nikipata huyu bibi nilikuwa na tupesa kidogo.
Aha.
Sasa venye ni kama nimesota, ametimua.
Ehe. Wa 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 wa. Hii wewe uko na hiyo shida tu,
Saa hii nimetoka kufungiwa nyumba huko. In fact landlord amesema nguo zangu ndo anajilipa nazo.
hiyo shida kidogo ndo inakusumbua hadi unaenda ukisimama simama kwa barabara. Sasa wewe na mimi, wewe unadhani shida yako ni kidogo?
We, shida yangu unasema ni kidogo?
Wewe unaweza linganisha shida yangu na yangu, yako na yangu, eh?
Ehe, kwani yako ni gani? Yako ni gani?
Mimi juzi nilinunua ndama, ndama kubwa sana. Sahii asubuhi, leo asubuhi ilikufa, eh? Mimi bibi yangu alipotea kutoka last week, alienda pamoja na watoto.
Wako lazima aliolewa. Wako lazima aliolewa kwingine kwa sababu kama hivi ndio unakaa.
Hata sio mambo kama hiyo.
Hai.
Mimi hata saizi venye nafikiria akili yangu, nataka mahali nitaenda niombewe. Nafaa kuenda kutafuta
Ah, na hiyo ni idea mzuri.
mahali niombewe.
Ni kama nimerogwa pia mimi.
Eh, kwanza wewe nimeona umerogwa sana wewe.
Lazima nimerogwa.
Kama hizo ndio mashida mingi mingi, wewe kirogo kyako kiko juu venye umerogwa.
Na mbona iko imecross akili yangu? Mbona iko imecross akili yangu?
Eh? Sasa unaona
Nafaa nitafute mtu aniombee.
na tukishindwa kuombewa, sasa tuende tutafute wale waganga wa kuragura.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Ukaa mimi kukaa wa pale Thogonoi.
Nice to meet you.
Nice.
Wewe umenipea idea yenye hakuna mtu mwingine alikuwa amenipea.
Eh. Lakini tumefanya tafuta venye tutaombewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, asifiwe.
Naitwa mchungaji.
Yes.
Hata kazi yangu ni kuchunga kazi ya Mungu. Watu wote wa Mungu. Yes. Na vitu zenye zimeharibika sisi tunatengeneza. Hata iliyopotea tunarudisha. Hata maombi yenye imekaa miaka mingi kama haijajibiwa tunarudisha.
Ni kama Mungu ametusikia.
Okay, hata kama kuna mifugo, minyama, hata kama ni mashamba, kitu yenye haijawahi imekaa miaka mingi bila kutoa faida, kwa neema
Asante Mungu umetusikia. Amen. Yes.
Yes.
hiyo uwezo tumepewa.
Haki ya walai.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Hata bibi yangu atarudi.
Na ninapotazama pale, kwa sababu mimi pia huwa naonyeshwa vitu, mko na shida mingi sana. Shida mko nazo mingi, mko na shida mingi sana.
Mimi
Sasa kile, yes.
Bila kupoteza wakati, pigeni magoti niwaombee.
Magoti.
Magoti, pigeni magoti hapa. Kwani mnaogopa na dawa imekuja?
Cut.
Leo kuna dawa. Kwani nanyi mnaogopa magoti na mnahitaji msaada? Sasa hawa watoto wako leo hii wamekuja na inaonekana ya kwamba wako na shida mingi sana. Tunaomba uweze kuwasaidia katika jina la Baba, tunaomba na kuamini. Semeni amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sasa amkeni, tumemaliza maombi. Ndugu zanguni, nimefurahia sana.
Asante.
Na kutoka saa hii muda huu shida zenyu zimekwisha. Nyinyi naendeni mkiwa na imani ya kwamba shida zenyu zimei.
Nimeisha, mimi nimeenda nyumbani.
Aya, tuonaneni.
Nimekupea simu yangu.
Ah, mimi hujanipea simu yako?
Hebu.
Wewe, mimi ni yangu tu niko nayo. Bwana, hata yangu hakuna. Ni wewe nimepatia.
Ukanipatia simu yangu. Wewe ni wazimu.
Nimekupatia tukiombewa.
Ha.
Nini?
Pastor.
Ai, by the way. Ai, wewe.
Hello.